Ninataka niingie katika neno na countdown yetu kabla haijaanza, tutakuwa tumepata neno ya kutuingiza katika 2026. Bwana asifiwe. Tayari wazee na board walipokaa mbele za Bwana na wachungaji wametoka na hii huwa hatuipati tu ovyo ovyo, ni baada ya maombi, baada ya kujihoji, baada ya kuangalia Mungu anataka tufanye nini. Na kwa hivyo theme yetu ya 2026 is from the book of Philippians 3. Wengine nasikia wanaita Filipi, sio Filipi, lakini Philippians lakini kwa Kiswahili ndio ni Filipi, inaitwa Wafilipi. Na kwa hivyo ni Philippians chapter 3 and verse number 10. Sijui Biblia yako inasemaje, unaweza kuisoma na Kikamba, Kitaita, Kidholuo, Kikamba, Kiluya na Kikuyu yote. Philippians 3:10. Philippians 3:10. Peter, I don't know whether you are there. I don't know where you are at. But Philippians 3:10, that is our theme. Hiyo ndio mada, theme yetu. Lengo kuu ambao tutakuwa tukiangalia 2026. Inasemaje? Let us read together. I don't know whether Peter, okay, yeah, that one is good. Ebu 3 go. That I may know him and the power of his resurrection and the fellowship of his suffering, being conformed to his death. I want us to read, yes, that one is much better, Peter. Let us read it together. Philippians 3 and verse number 10. That I may know him and the power of his resurrection and the fellowship of his suffering, being conformed to his death. May the Lord bless the reading of his word. Father, before you we stand. Lord, we just want to hear your oracle for next year, 2026. We want to bless your name the way you've been with us in 2025. But now this one gives us yet another time to leap over to another year. It has taken your grace. It is not by any human intellectual, but it has taken your grace. We thank you for the few hours that we are left in so that we may enter into the new year. And this will be our theme: God be with us. We want to know you better and better. In Jesus' name I pray. Amen. Hebu tuseme amen. Najua kuna wengi wanagather leo in different areas, lakini watatoka bila chochote. Lakini kutakuwa na nini? Excitements, which is not bad. But if you are not going to get a valid thing ambayo itakupeleka to the next year, utakuwa you have missed it. That I may know him. That is our theme, and that is the theme that I want to give. The writer, mwandishi wa kitabu hiki ni Paulo, na wote tunamjua Paulo. Paulo hakukuwa mtu rahisi. Zamani alikuwa anaitwa nani? Sauli, lakini sasa anaitwa nani? Paulo. Utakapoenda usome Matendo ya Mitume 9, Acts chapter 9, utakuta vile alipokuwa akienda Dameski na Mungu akamtokelezea, akamtandika na nguvu ya light pamoja na farasi yake. Farasi ikapata acrobatic na yeye akaanguka Na hapo hapo akawa kipofu. Hivyo ndivyo Paulo aliokoka. Akamuuliza, alisikia sauti katika hiyo nuru kubwa ambayo iliangaza kwenye macho, na akaanguka. Akasikia sauti ikimuita, "Sauli, Sauli, mbona unanitesa?" Na Sauli akauliza, "Wewe ni nani, Bwana?" Akasema, "Mimi ni Yesu unayemtesa." Wakati unatesa watu wa Mungu, unatesa Kristo, kwa sababu yeye ndiye kichwa ya kanisa. Bwana asifiwe. Na sasa huyu ndiye aliokoka, hiyo ndio uokovu alipata. Ilimbidi awe kipofu. Alikuwa amepata barua, anaenda kutesa Wakristo. Alishika Wakristo wengi akawatumbukiza korokoroni. Alikuwa na nia mbaya kwa Wakristo, lakini Mungu ni nani? Akamgeuza akasema yeye Mungu ndiye anaweza kugeuza mtu yoyote, na alimgeuza Saul akawa Paul. Sasa Pauli ameandika barua, anawaandikia kanisa la Wafilipi. Kwa hivyo the author, mwandishi wa kitabu hiki ni Paulo, na aliandika akiwa gerezani, kwa sababu hiyo sauti utakapoenda kusoma Matendo ya Mitume 9 itakwambia ya kwamba Mungu alimwambia, wewe utasimama mbele ya wafalme, utapata taabu kwa ajili yangu. Aliambiwa hivyo. Enda usome uthibitishe neno hilo. Sasa huyu wakati huu akiandikia kanisa la Wafilipi alikuwa korokoroni, alikuwa gerezani, na kile ambacho kilikuwa kimemvutia sana ilikuwa ni ya kwamba amjue Kristo. Sema amen. Alitaka that I may know Christ. Hiyo ndio kitu kivutio kikuu ambacho Paulo alikuwa nayo, ni ya kwamba amjue Kristo, na anataka kujua Kristo katika nyanja mbalimbali. Wafilipi ama Philippi ni mojawapo ya mji, a big city in Macedonia. Just to give you a brief of what is happening. It is a city. Philippi is a city in Macedonia where the church Paul was writing to. And Paul wrote to them. And this church, Philippi, it is the first European church founded by Paul. Paulo ndiye alianzilisha kanisa hili, kanisa ambayo imekuwa sehemu zile za Europa. Now, baada ya kukupatia background kidogo hivi, nataka tuangalie. Paulo anasema ili nimjue Kristo. I want to know him. Neno hili kumjua ina mambo mengi. Nataka nifupishe ili niingie katika kiini cha kile ambacho nataka niseme kwa muda mfupi. Sikia, kule kumjua, knowing Christ, that I may know him, and that is Christ. Kule kujua Kristo, that word knowing Christ, knowing, to know. Paulo alikuwa anaangalia maeneo mawili. Ya kwanza, to know in Greek, kwa maana kitabu cha Agano Jipya, Agano Jipya sio la kale, iliandikwa na lugha ya Kigiriki, Greek. In Greek wanasema the word know, hiyo know ni neno nzuri sana, na unaweza kuipata, utashangaa Ameisema hapo kwa Wafilipi na tena katika John 17 verse number 3 ameleta hiyo neno tena. John 17 and verse number 3. John 17 and verse number 3. What does the Bible say? The Bible say that and this is eternal life. Na huu uzima wa milele, okay, and this is eternal life, that they may know you, the only true God, and Jesus Christ, whom you have sent. We want to know, ili tumjue wewe Mungu na Yesu Kristo mwanao ambao umemtuma. The word to know, the word know, the word know, hiyo neno kumjua in Greek inaitwa ginosko, ginosko, ginosko. Na unaandika tu hivyo, hakuna ati nini nini. Hii sio Kifaransa. Kifaransa unasema hivi, matamshi yake, unaandika hivi, matamshi yake iko hivi. Unaona? Sasa inakuwa ni shida sana ukisema bonjour. Jambo lingine ukisema, unasema jambo lakini maandishi yake ni tofauti, lakini Kigiriki ninakipenda kwa sababu ni rahisi. Ginosko, hebu sema ginosko. Yeah. Semeni tena ginosko. Yes, it is to know. Na hapo hiyo kumjua, it is not an intellectual knowledge. Sio elimu ya kujua mambo and facts ya akili ya kibinadamu. The word ginosko here, it means an experiential knowing. It is an experiential. Unamjua kwa kupitia, kwa ujuzi wa kupitia mahali pale. Angalia, angalia ili uweze kuelewa vizuri hilo neno. Sikia, wakati Abrahamu anaambiwa achukue mwanawe Isaka akamtoe sadaka, akiwa anasema amchukue mwanawe akamtoe sadaka, sivyo? Lakini Abrahamu akachukua mwanawe, hakumwambia Sara, sijui kama alimwambia, lakini akachukua na wafanyikazi akawaambia, tunaenda juu ya mlima, tunaenda kuabudu Mungu. Kumbe anaenda kupeleka nani? Isaka. Alisikia sauti ya nani? Ya Mungu. Ibrahimu alijua sauti. Wewe mama, wakati mtoto ameanguka, utajua, utaona mama anaweza kukimbia haraka, atajua hiyo ni sauti ya mtoto amefanya nini? Ameanguka. Wale ambao hawajazaa, mjakuwa na watoto hamwezi kujua, but next time, yes. Mtoto ambaye ameanguka, mama atajua na anaanza kulia hinyao. Mama ataanza kuelewa mtoto ameanguka, atawacha kila anawacha haraka. Na wakati mtoto analia, kwa maana mtoto analia wakati ameanguka, mtoto analia wakati ana njaa, ameshiba, na bado mtoto analia wakati anataka kulala. Na wengine wana tabia ya kitoto, unalia wakati wowote. Wakati umeamuka tena unalia, wakati umeshiba unataka kulala unalia. Sasa tukuduaje? What do you want us to, you know? So knowing is key. Kujua. Abraham akajua hiyo ni sauti ya Mungu na Mungu ananiambia nitoe mwanangu, aniambie nitoe pesa yangu, ananiambia nitoe mwana, na amekaa mwaka 100. Not unless Abraham alikuwa ni mwenda, lakini Abrahamu alijua sauti ya Mungu. My brother, my sister, you need to experience the voice of God. We want to know him. The Bible says we want to know him. Whom to know is life eternal. Bwana asifiwe sana. Sasa anasema I want to know him experientially.
Katika ujuzi wa kumwelewa. Anaponiita, anaponiambia nifanye hivi, ninafanya. Sitaki kumjua tu kwa ujuzi. Being religious is not enough. We need to know God. We need to move in his ways. We need to heed unto his voice. We need to be obedient to him. When he calls, I will answer because I will know that is the voice of God. Can somebody say amen? So knowing it is an experiential kind of a thing, not simply an intellectual understanding of facts. Hiyo watu wanatumia common madielas, eh? Medulla oblongata. You just use your head knowledge. It will not help you. You cannot understand the things of God. Moses knew the voice of God. The voice of God told him, Moses, take the road to Red Sea. Red Sea? Ange question, how are we going to pass Red Sea? Lakini he knew the voice of God. Kama ni wewe na mimi tungewonder, no God, si tuende hivi, tuende hivi. Na wananiambia kutoka Egypt kwenda Canaan, it would have only taken 11 days walk. Only 11 days journey. 11 days journey umefika Canaan. Lakini walizungushwa katika wapi? Wilderness. Walizungushwa ili tabia ya ki Egypt, ya Kimisri iweze kuisha huko jangwani. They are all the tradition of the Egyptians. Na Mungu alitaka wakienda Canaan, tabia ya hawa watu wa Kimisri wasijiingize, wanaabudu sanamu, wanafanya vitu, wanafanya vitu. Mungu alitaka wazungushe katika jangwa, hata wengine walikufa, hawakufika katika nchi iliyo. Kwa hivyo tunataka tumjue Mungu. Alimwongoza Yoshua akamwambia, sasa ingia katika Jordan wakati inateremuka. Lazima Yoshua alijua sauti ya nani? Ya Mungu. Get to know God. Usiende tu na wishy-wishy kind of a wishy thoughts, religious thoughts. Let us know God. We want to know him. Ndio Paulo anasema, and that is our theme. Hiyo ndio mada yetu, niweze kumjua, that I may know him. Now, I want to mention a few things that Paul is saying. That Paul is saying. I want to know a few things. But one, I want to say, ginosko is an experiment aspect of knowing God. Now, in Hebrew, because the Old Testament was written in Hebrew and also other languages, but majority of it was in Hebrew. In Hebrew, the word know is known as yada, yada, Y A D A, Y A D A, yada. Even though Paul alikuwa anawaandikia Wafilipi, lakini alikuwa na mindset yake, na hiyo mindset ilikuwa ni ya Kiibrania, na mindset yake ina mambo mengi. Aliangalia neno hilo yada, to know. Bado tuko hapo, to know. The word know in Hebrew is yada, and it is the most intimate word that is famous. It is famous. It is famously used. Hata in Genesis 4 and verse number 1. Genesis 4 verse number 1. Peter, tuweke pale tupite haraka sana. Genesis 4 verse 1. That is the yada that Paul is also addressing. He had that mindset because Paul was educated.
It was not just a guy that you see around. Now, the Bible says there, now Adam knew Eve, his wife, and she conceived and bore Cain and said, I have acquired a man from the Lord. Listen, Adam knew. Adamu akamjua, Sante Peter. Adamu akamjua Hawa mkewe. Inamaanisha nini? It was an intimacy. Walifahamiana kabisa katika uhusiano wa tendo la ndoa. Now, huyu anasema yada, it implies a covenant intimacy, not only in the human perspective, but also in the spiritual perspective. Bwana asifiwe sana. He's giving us an example so that we may understand. Yada, knowing, Adam knew his wife. The covenant that we have in marriage. Marriage is a covenant thing. Marriage is not just something that we walk in and we walk out. And therefore, you need to think twice before you enter into it. We need to be extra careful. And because we hardly do that, kuna files nyingi zinazidi kupanda juu kwa wale wanapeana talaka. Kwa sababu haukuangalia yale mambo ambayo yanastahili kuzingatiwa. One, haustahili kuolewa ama kuoa msichana ama kijana ambaye hajaokoka. Usiangalie afro, usiangalie carpet, usiangalie gari. Gari haikuokoi, gari haikuoi. Gari ni baraka ambazo zinakuja na zinaenda. Wengine wanaangalia carpet ambayo ni very thick, ati ukikanyaga inasema fuong, fuong. Sasa na unaolewa na carpet. Ati wengine zama zetu kule ma 70s walikuwa wanaangalia TV na ilikuwa ni black and white. Sasa hizo zimepitwa na nini? Na wakati. Lazima umakinike, ni kitu gani kinanifanya niweze kuingia katika maisha ya ndoa? Ni sera gani ambayo ninastahili kuangalia? Adam, hapa tunaona he knew Hawa, alimjua Hawa. Bwana anataka tuweze kumjua kihalisi katika uhusiano wetu na yeye, katika kutii, katika sisi kusikia na kujua sauti yake, kati ya masauti, sijui kama ni Kiswahili safi hiyo, masauti mengi, tunataka tutambue sauti ya nani? Ya Mungu. Can somebody say amen? Bado niko that I may, hebu niambia, that I may know him, that I may know Christ. Tumeangalia know in different languages. Kwa Kigiriki ginosko, na katika Kiebrania ni yada. Na hizo zote zinatuleta kwa Kigiriki ni experience, ni ujuzi ambao unampitia kujua. Na katika yada Kiebrania ni ile ambao tunaita intimacy, covenant, ni covenant, agano ambao tumefanya na Mungu. Zamani tulikuwa tunaimba hiyo wimbo ambao inasema nini, pastor? Rafiki yangu mimi, rafiki yangu ni Bwana Yesu. Rafiki yangu mimi, rafiki yangu ni Bwana Yesu. Sikia, Wataita wako hapa, Wataita walituimbia hiyo wimbo tukasikia tunaenda kukutana na huyo Yesu saa hii.
Rafiki yangu mimi, rafiki yangu ni Bwana Yesu. Rafiki yangu, rafiki yangu ni Bwana Yesu. Wacha niwache hiyo. Ninataka tuwe na uhusiano wa halisi na Mungu wetu. Ndio tunasema Jesus Christ is my personal savior. Bwana asifiwe. I have personalized Jesus. Nimemweka awe kama binafsi. Wengine wanaweza kujidudu kule, lakini mimi nimemtambua kama yeye ni mwokozi wangu wa kibinafsi. Now, kwa nini Paulo anasema that I may know him? Tumeangalia kwa Kigiriki, tungepata nafasi tungeangalia na Kiluya. Waluya wako hapa, una Biblia ya Kiluya na Wakamba. Wakamba wako hapa, Londa Eva ayo Abas. Na inasemaje na Kikamba? Inasemaje na Kikuyu? Mzee Kinyanjui, inasemaje na Kikikuyu? Inasema to know that I may know. Wajaka wako hapa, inasemaje na Kijaka? That I may know. Wane, tunataka tumjue. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni lugha gani? Undu uria ne uria ne ngwenda iri. Inasemaje? Hiyo ni Kikuyu. Hebu semeni odo uria ne noria ni mwendare. Hiyo ni Kikuyu. Asante Peter. Na tunataka tumjue. We want to know him. Bwana asifiwe sana. I don't know. I don't want to hear about people, about this and that. I want to know Christ. That is what Paul alikuwa anasema akiwa wapi? Akiwa korokoroni. Amefungwa, lakini bado anaandika I want to know him. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Paulo alitaka kumjua? Ama alitaka kumjuaje? How did Paul desire to know him? Alikuwa na shauku ya kwa kumjua kivipi? Kuna mambo matatu nina mention, alafu ninaacha mambo matatu muhimu sana. Kwa nini Paulo alitaka kumjua? Alikuwa na shauku ya kumjua Kristo, kwa maana huyo him ni Christ. Na nashukuru tumeandika hapa knowing Christ, kwa maana huyo him ni nani? Ni Kristo. Anataka kumjua, na kuna mambo matatu nataka niachilie hapa. Namba la kwanza, ile ilisababisha Paulo atake kumjua Kristo. Namba ya kwanza, the power of his resurrection. Bwana asifiwe sana. Nguvu ya ufufuo. Bwana asifiwe sana. Sitaki kumjua tu ni kama watu wanacheza cheza ama ni kama chura inacheza pembeni ukingoni wa bahari. Ninataka kuwa na kina ya kumjua. I want to go deep in knowing. I want to know Christ with the power of resurrection. The power of his resurrection. Listen, hiyo sio kumjua rahisi. Kwa maneno mengine, unataka kuangalia ufufuo wake, hiyo nguvu, the life energy, the spirit that raises one from the spiritual death. It could even be from the physical death. It has two things. Hiyo nguvu ya ufufuo ni nguvu ambayo inaweza kumwondoa mtu katika kifo halisi. Hiyo sio kumjua hivi hivi, hiyo sio tu kwenda kanisani, Hiyo sio kusema tu Bwana asifiwe. Umechukua hatua kadhaa ya kuingia ndani. Paulo anataka kumjua Kristo na nguvu ya ufufuo. Bwana asifiwe. Wewe unataka kujuaje Kristo? Unataka kujua Kristo wakati umepewa viatu mpya, umepewa matatu duvi, umepewa sijui nini. Hiyo ndio unataka kumjua. Ati umepata mtu anataka kukuoa, sasa hiyo tu ndio unataka kumjua. Go deeper. Bwana asifiwe. Listen, Psalm 49:15. What does the Bible say? Psalm 49:15. Psalm 49:15. Zaburi 49 mstari wa 15. Biblia inasemaje? Kuna kitu Bible inasema pale. Biblia inasema, but God will redeem my soul from the power of grave, for he shall receive me, Selah. Bwana asifiwe sana. Yeye, he will redeem my soul. In the other words, he will raise me up from the power of the grave. Wangapi wanaamini watafufuka wakati Yesu atakuja na tarumbeta? Hizi tarumbeta mnaona zinapigwa hapa ni mifano. Tarumbeta itakuja hapa ambayo inalia ni kama nini, na malaika ndio watazinyanyua na watakuwa wanapaa hapa hewani, na nadhani wengine watakuwa upande huu, wengine watakuwa upande huu, Yesu atakuwa katikati na zitapigwa. Haleluya, haleluya! Ninangoja siku hiyo, ninangoja siku hiyo. Iwapo nitakuwa nimeenda, Biblia yangu inaniambia ya kwamba sisi ambao tutakuwa tumeenda ndio tutafufuka kwanza. Bwana asifiwe sana. Na wale wamebaki kwa kufunga na kufungua maidho watakuwa wameacha hii mwili, hii mwili ambao una dance mbele ya mira, hata hakuna music, una dance, unafanya hivi, unaipenda sana, unaipenda sana hii mwili, utaacha hapa Yesu akirudi. Haleluya! Tabaki. I am telling you, you are going to get a new body. Hii itabaki hapa. Biblia inasema hii mwili ni mavumbi na kwa mavumbi itarudi. Sikia, wakati tarumbeta itapigwa, tuta Bwana asifiwe sana. Tutapaa. Tutapaa. Ufufuo, mwambie jirani, jirani, ufufuo upo. God will redeem my soul from the power of grave. Grave haitanishika tena. Bwana asifiwe. Watu ambao watakuwa karibu na makaburi yangu watasikia tu, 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 tu. Watashikwa na mtetemeko ile ajabu. Angalia, angalia katika Yohana 11:25, Yohana 11:25, Biblia inasemaje? Biblia inasema hapo, Jesus said to her, I am the resurrection and life. Hiyo ni John 11:25. He who believes in me, though he may die, he shall live. Bwana asifiwe sana. Jesus is the resurrection and the life. Wale ambao wanamwamini hata kama watakufa, nimewaambia watanyanyuka na wataingia katika uzima wa milele. Kitu ambacho ni kikubwa, usione haya kwa Yesu, sema umeokoka. Bwana asifiwe sana. Sasa Paulo anasema I want to know him. Kuna physical death na kuna spiritual death, na watu wetu wengi wako hapa but they are dead spiritually. There is no communication with God. Paul wants to know him. No wonder Paulo nyoka inamuuma, watu wanadhani atadedi, lakini Paulo anachukua hiyo nyoka Anaisindilia kwa moto, na wanangoja Paulo afe. Paulo hafi. Unacheza mtu ambaye anamjua Mungu wake, huyo mtu usicheze na yeye. Cheza na watu wengine, lakini mtu ambaye amejua Mungu wake sio rahisi. Sikia, I want to know him with the power of his resurrection. Number two, ningeenda zaidi, lakini number two, Paulo pia alitaka kumjua, I want to know the fellowship of his suffering. Zamani kulikuwa na watu ambao walikuwa hapa stop suffering. Kulikuwa na dini nyingine ya uongo inasema stop nini? Suffering. Ati unakunywa maji na una stop kufanya nini? Kusafa. Na bado headache inakuja, unasikia tumbo inauma, unasikia mtu anakoozi, unadhani ni kifua ni tractor. Na anasema ati stop suffering. Uongo. Paulo anasema nataka kumjua sio tu kwa ufufuo. Number two, I want to know him even in the fellowship of his suffering. The other ones, I want to suffer like Christ. Sio ati unaita suffering ikuje, no, lakini itakuja. Bwana asifiwe sana. Ukijua the truth na you are walking in truth, I am telling you, suffering will come. Suffering will come. Developing a partnership of sharing the sufferings of Jesus. You want to experience. Unataka kuwa na ujuzi ya mateso ya Kristo. Unataka pia uingie usikie vile Yesu aliteseka. Hiyo ipo. Ninataka kusema hivi, 2 Corinthians Peter 11:24-25. Fellowship of his suffering. Wengine wakati mtu amemwangalia tu hivi na kumwangalia vizuri, anahama hiyo kanisa, ati ameteswa hapo, kanisa haina upendo. Come on, don't be a baby. Tulisema watoto ndio analia akianguka, akiwa na njaa analia, akiwa ameshiba anataka kulala analia, akiamuka analia. 2 Corinthians 11 inasemaje? From the Jews 5 times I received 40 stripes minus 1. Kama ni 40 stripes minus 1, hiyo ni ngapi? Stripes ngapi? Wale waliotoka shule juzi, ama lazima mtumie calculator? Sisi tulikuwa tunatumia mental sum. Ikiwa ni 40 minus 1 stripe, hiyo ni stripes ngapi? Unajua hizo ni mijeledi. Ni ngapi? 39. Anasema 5 times, sio one time. Kiswahili inasemaje? From the Jews, hao ni watu ambao walikuwa ni watu wake. 5 times. Kwa Kiswahili inasemaje? Mara ngapi? Kwa Wayahudi mara 5 nalipata mapigo 40 kasoro nini? Moja. Waliotoka shule jana, kama ni mara 5 umepata 39. Jamani, wacha kutumia calculator, tumia medula sasa. Hizo ni mijedeli kiasi gani? Hizo ni mijeledi. Hiyo unajua ni hiyo unachapa 39 times 5. Ni ngapi alipata? 195. Mtu mmoja. Wewe unasema ati oh, aliniona vibaya, hakunisabilia, mimi natoka hiyo church. Come on, grow up. Grow up. Huyu alipata 195 stripes. Sio ya kiroho, cha ukweli huku ilifanya stripes 195. Paul was a man like us.
Vitu vidogo vidogo ambayo inafanyika, watu wanakuwa watoi, wanakuwa watoto wa kiroho. Ninaomba tutoke hapo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Second Timothy, hiyo ukienda usome, utasoma, utapata mambo mengi. Mimi nimesoma tu hiyo sehemu moja, lakini ukienda 24, 25 usome yale Paulo alipitia. Ndugu yangu, usicheze na wokovu. Wokovu sio raha tu, mstarehe. Watu wanakupata tu saa zote, you are fantastic, you are cocalistic, spiritistic, sijui nini. Wachana na mambo kama hayo. Katika Kristo hapa we will share his suffering. Sema suffering. Angalia 2 Timothy 2:12. Tukipita sehemu hiyo, 2 Timothy 2:12. Biblia inasema nini? 2 Timothy 2:12. If we endure, kama tukistahimili, tutamiliki pamoja naye. Kama tukimkana yeye, yeye naye atatukana sisi. Hallelujah. I want to read it in English. It says, if we endure, we will also reign with him. Unastahimili, unavumilia machungu unayopata. Vumilia matusi, wanakucheka, wanakukejeli. Usijali ndugu yangu, dada yangu, usijali. If you will endure, you will reign. If you deny him, sasa, he will also deny you. A day is coming, he will deny you. Ya mwisho, ili pastor tuongoze kwa maombi hapo dakika mbili. Ya mwisho tunasema Paulo alitaka kumjua Kristo through the power of his resurrection. Number two, through the fellowship of his suffering. Number three, through dying with Christ. Bwana asifiwe. Dying with who? With Christ. These are things ambazo tutaangalia throughout the year. Are you willing to die with Jesus? Are you willing? Can they put your head on the chopping board? Na wakate hapa. Nimewambia wenzetu ambao wako hapa wamefanyia watu wengine kule, lakini panga ambayo ilinolewa na ilitoka na steel kutoka Dameski, ilipokuja ati inakata watu na wanawakejeli, wanadhihaki, ilivunjika into pieces. That is the God that we are serving. He's a mighty God. Bwana asifiwe sana. Waliweka kichwa yake kwenye nino ili ikatwe, na akaiweka hivi na amefungwa na kupiga magoti. Alipoleta hiyo steel kutoka Damascus, sharper than any razor blade, I'm telling you, it broke into pieces. Ilivunjika vipande vipande. That's the God that we are serving. Are you willing to die with Christ? Look at Romans 6:6. Romans 6:6. What does the Bible say? And then, Pastor, get ready so that you may come here. I'm saying this. Romans 6:6. Knowing this, that our Lord, our old man was crucified with him, that the body of sin might be done away with, that we should no longer be slaves to sin. We want to die with Christ. Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Ndugu yangu, dada yangu, we want to the old self to be crucified. Jesus died for us to take our place, but we too, if we are going to accept him, the old self of sin should be put asunder. We are willing to die with Jesus Christ.
Hebu angalia Timothy 2:11, Timothy, 2 Timothy 2:11, 2 Timothy 2:11. Our old self must die. 2 Timothy 2:11, Biblia inasemaje? This is a faithful saying, for if we died with him, we shall also live with him. Bwana asifiwe. The death that we are going to die here isije ikawa ndio shida kubwa. This is just about a transition. Hii ni kule tu kubadilika, utabadilishwa. You are just transiting, unatoka hapa unaenda kule kwingine. Ni neno la kuaminiwa, kwa maana kama tukifa pamoja naye tutaishi pamoja naye pia. We will be there forever and ever and ever. This mwili hata kama hautauawa utakufa, lakini ukifa utaenda kuishi na nani? Whom are you going to stay with? And yet you denied him here. Ulikuwa unafanya mambo ambayo inakupendeza mwili yako, sijui unajidu, sijui una dance, sijui unajionyesha wewe ni hatari. Hatari ya nini? Unaringia nani? Nani alikuumba? Nani alikuruhusu ukae hapa? Unajiduia nani? Unajiduu kwa nani? Let us know Jesus. And that's why Paul said, I want to know him with the power of his resurrection, the fellowship of his suffering, and the dying, the aspect of dying with Christ. I want to know him. Tell your neighbor, neighbor, I want to know him. I want to know him. I want to know Jesus. Yeah, wewe unataka kujua fiancé wako, no problem. Utakuta kama anakaa kwa stool, lakini huku anajiduu yeye ni hatari, lakini nyumbani kwake ni 7 by 7 na anakaa kwa stool. Sasa ukimjua na ukipata yuko hivyo ni nini? Hiyo ndio remarks, hiyo ndio qualifications ya kusema huyu ninaweza kumuoa ama anaweza kunioa ama la. No, no, no. I want to know Christ because once I know Jesus, he will make the necessary supplication. He's going to make the arrangements. It will be fantastic. Bwana asifiwe sana. Kuna ndugu mwingine hapa alikuwa anasema maidi, maidi, shoma, maidi, maidi, shoma, maidi, shoma. Unawajua? Maidi, shoma, maidi, shoma, maidi, shoma, maidi, shoma. Lakini huyu ndugu tulimleta kwa Kristo. Akawa mzuri, anafanya maidi shoma. Mungu akaanza kumpandisha pole pole. Anaanza kutoa mahindi Kiambu, analeta, anaendelea. Did you know, nikiona na macho hivi, huyu ndugu alikuwa anakimbiza Mercedes Benz. God can do great and mighty things. I want to know him. He is the blesser. He is the one who can bless you. He will be with you in danger. He will pull you out of the grave. This is the man that I know. I want to know Jesus. Tell your neighbor again, I want to know Jesus. Please don't you whisper to that neighbor. Don't whisper to that neighbor. Tell him, neighbor, tell her neighbor, neighbor, I want to know Christ. Tell your neighbor, I am not ashamed. Jesus is my Lord and my Savior. Some of you are still whispering, yes, and they come on, tell him or her.
Yes.
Neighbor, neighbor,
Neighbor, neighbor,
I want to know Christ.
I want to know Christ.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I want to know Christ.
Yes.
You laugh at me, no problem.
Hallelujah.
But with me, I have decided to follow Jesus.
Yes.
Hallelujah. Shall we all be upstanding?
Yes.
I have decided.
Yes. Yes.
I have decided.
I have
I have decided.
Yes.
I have decided to follow Jesus.
Yes. Yes.
I have decided.
Oh.
I want to know Jesus.
Yes.
I have decided.
Yes, Lord.
La rabo shokoko ya basaya.
Ye Baba, nikujue,
I have decided. Oh, rabo soko ya basaya. I have decided.
nataka nikujue Yesu, Yesu, nataka nimjue Yesu na nizidi
I have decided. La rabo shoko.
Inua mikono yako mbele za Bwana.
kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
Inua tu mikono yako mbele za Bwana.
Nataka
Nataka
nijue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue, nijue wokovu wake. Ye Baba, sema zaidi, nimfahamu
Inua tu mikono yako mbele za Bwana.
kweli, nijue
Inua tu mikono yako mbele za Bwana.
pendo lake, wokovu wake.
Inua tu mikono yako mbele za Bwana. Mwambie Bwana, nataka kukujua, nataka nikufahamu, nataka nizijue njia zako.
Nikujue Bwana, nikufahamu, nikufahamu Bwana, nikufahamu Bwana, nikufahamu Yesu, nikufahamu Bwana, nikuelewe Mwokozi.
Nataka Bwana uniongoze, nikuelewe, nikuelewe, nikufahamu Baba, nikujue, nikujue, nikujue Bwana, nikujue, nikufahamu Bwana, nikuelewe kimbilio langu.
Bwana, nikapate kiu, kiu Bwana neno lako Mfalme, kiu ya kukujua Bwana, kiu Bwana na yote katika jina la Yesu Kristo. Bwana, nakuomba Mwokozi, kwa wema wako, kwa ukuu wako Bwana, kiu Bwana ya kukujua maishani mwetu katika jina la Yesu Kristo.
Mwambie Bwana, nataka nikufahamu, nataka nikujue. Mwaka unapokuja, naanza sasa, ninaanza sasa, nikujue, nikufahamu, nikuelewe, nizijue njia zako.
Bwana, nakuomba kwa nguvu zako Bwana Bwana, ukatusaidie tukapate kuzidi kukufahamu katika jina la Yesu.
Baba nisaidie, nikuelewe Bwana, nijue mausia yako, nifunulie Baba mambo ambayo ungetaka nielewe.
Wewe ni mwema, mwema Yesu, mwema Yesu, wewe ni mwema Yesu, nikujue Yesu, nikujue Yesu,
Yesu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Oh yes,
nikujue Yesu, fahamu Bwana.
thank you Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah.
Jesus.
Kama unataka kumjua Yesu, hauwezi ukamjua kama bado haujamkubali ndani ya moyo wako. Lazima Yesu aingie ndani ya moyo wako, alafu sasa utaanza kujua njia zake, utaanza kumfahamu. Kama uko na rafiki, hauwezi juana na huyo rafiki ama huwezi mjua kama haujamsongea. Lazima umsongee, ukae na yeye, utembee na yeye, na hapo basi utaweza kumwelewa.
Jue Yesu.
Nataka niombee watu mahali hapa ambao wanasema ningetaka kumjua huyu Yesu, ningetaka kumjua huyu Yesu. Hiyo ndiyo hatua ya kwanza ya kumjua Yesu. Hiyo ndiyo hatua ya kwanza. Hebu inua mkono wako wewe ambaye unasema ningetaka kumjua Yesu, ningetaka kumjua Yesu, ningetaka kumjua Yesu, ningetaka kumjua Yesu. Inua mkono wako, inua mkono wako mahali ulipo, tutakuombea mpendwa.
Zaidi, zaidi, nimfahamu
Inua tu mkono wako, inua na nguvu, usiogope. Inua tu mkono wako tuweze kukuweka mbele za Bwana. Atakusaidia, atatembea na wewe, atakushika mkono, atakuwezesha.
wokovu wake, zaidi, oh, nijue, nijue pendo lake, wokovu wake.
Asante. Kuna mtu yeyote ambaye umeinua mkono ungetaka kumfahamu Yesu, ungetaka kumjua Yesu? Inua tu mkono wako mahali ulipo, tungetaka kukuombea, kabidhi mbele za Bwana. Asante. Kikundi cha pili ambalo labda uko hapa na ungetaka kuzidi kabisa kumfahamu Yesu mwaka huu ambao unakuja, tunaamini Mungu that we are going to know. I also want to know Jesus. Najua kabisa sijamjua, nataka nimjue zaidi na zaidi. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Kama ungetaka kumjua zaidi, inua mkono wako. Kama ungetaka kumjua zaidi ya vile unamjua, raise your hands. Thank you for those hands. Inua tu mkono wako. Kama ungetaka kumjua Yesu zaidi, inua tu mkono wako. Asante, asante. Kuja tu hapa mbele kama ungetaka tukuombee ufahamu Yesu vizuri. Wote ambao wameinua mkono, kuja mbele. Just come forward. We want to pray for you. We want to pray for you. Kuja tu mbele kama ungetaka kufahamu Yesu zaidi. Just come forward. Just come forward. Wale wote ambao wameinua mkono, tafadhali kuja mbele. Just come forward. We want to commit you before the Lord. We want to believe together with you that the Lord is going to help you. You will know Christ. You will know Christ and how you know him today in the name of Jesus. You will know the power of his resurrection. You will know everything about him. Kuja mbele. Kuja mbele tukuombee. Kuja mbele tukuombee. Come forward. We want to commit you before the Lord. In the name of Jesus. Amen. We want to commit you before the Lord. Baba, katika jina la Yesu. Father, in the name of Jesus, we pray for this. Lord, you are servant, O King of Glory. Tunamwombea umsaidie, akujue, akuelewe, azielewe njia zako siku ya leo. Bwana, tunaomba neema yako katika jina la Yesu Kristo. Thank you for your grace, O King of Glory. You will help him, O God. He will know you, Jehovah God. He will know your power. He will see your glory. He will enjoy your presence. Father, may you release your knowledge upon him, your wisdom upon him, your grace upon him right now in the name of Jesus. Achilia Bwana, achilia akuelewe, akujue kutoka siku ya leo kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Baba, nakabidhi huyu mama mikononi mwako Bwana. Tazama, angetaka kukujua, angetaka kuzijua njia zako, angetaka kukufahamu zaidi. Bwana, namuombea ufahamu, namuombea maarifa yako, namuombea Bwana hekima yako, namuombea nguvu zako zimjilie, neema yako imjilie siku ya leo na hata milele. Akujue mwaka utakapoingia, akujue zaidi kwa jina la Yesu.
Fahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
Amen. Amen. Baba, katika jina la Yesu, Bwana, namkabidhi Rhoda mikononi mwako, msaidie akujue, akuelewe, azifahamu njia zako Bwana. Bwana, tunaachilia neema, neema juu yake, kibali juu, nguvu juu yake kwa jina la Yesu. Msaidie siku ya leo akufahamu, akuelewe. Patie nguvu zako Bwana, patie nguvu zako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata tumeamini.
Amen.
Amen. Amen.